Bwana kanyange, ewe ni mwenye nguvu, mimi ni mnyonge, niongoze, nivute, nishike daima, mwishoni ni wasili. Mungu wetu ni Mungu mwenye mamlaka na uwezo mkubwa, mwenye kutumika sana kanisani.
Jina langu ni Joseph Ntombura, Reverend Joseph Ntombura, Presiding Bishop Methodist Church in Kenya. Na Methodist Church in Kenya ina mission hapa Tanzania, na tuna synods 13, moja ni Tanzania, ingine ni Uganda, na Kenya ina synod 11. Na mwaka huu tumeamua tuje hapa kama wanaume wa Methodist Church Men Fellowship, so that we do the rallies here, tufanye michezo kama hii, na ni michezo ya wanaume, na michezo ya wanaume inaleta wanaume wote Kenya, Tanzania na Uganda pamoja, na ni kuonyesha nyumbani tukiwa hatuna wanaume, hakuna nyumbani tunafanya, hakuna families tunatengeneza. Na families ambazo zinasimamiwa na men, wale wako katika presence ya Mungu, katika mbele ya Mungu, hao ndio wanaume wa kweli. Na hiyo ndio maana ya kuwa na michezo ya kina wanaume peke yake. Today we are men fellowship here, so showing them that the environment of Eden is here, the environment where men are in the presence of God. Where men are in the presence of God, there is a real man, and when a real man is in the end of the family, then there is a real family. And this is what we want to bring in Tanzania. We want to promote this fellowship here. We want to promote the movement of men so that the men are present in our homes, in our families, in our governments, in our communities. And that way we'll be building the kingdom of God, which is in balance. Kwa hivyo tunasimama hapa kama wanaume. Tumeona vile wana furaha, wana michezo kadha wa kadha, wana nyimbo, wana folk dance, wana kamba, wana furuta. Sasa wanaume wana furaha hapa tele, na hata wakina mama wamekuja kuangalia na kusupport wakina baba, na sisi wote tumefurahishwa na michezo ile inaendelea. Kwanza kabisa ni kuanza na maombi na kusoma Biblia na kukumbusha wakina baba the position that they occupy in the church, in the family. Na hii kanisa ni connectional. Tunatoka kwa kanisa tunaenda circuit kama parish, tunakuja kwa synod kama hii synod ya Tanzania, tunakuja connection headquarters tuko Nairobi, na tuna hata World Methodist Council ile inaongozwa sasa na United Methodist huko America. Tupigane au tuwe na vita ni inatuleta pamoja na tunaifanya katika hali ile ya fellowship. Tunafurahiwa na vile vijana hawa, I mean wazee wanafanya. Mwishowe tunashikana mikono na tunapendana na tunaona fellowship inakuwa ya nguvu katika kanisa.
Leopold Ernest Ndaki, askofu wa kanisa la Methodist Tanzania, ambayo ni sinodi kutoka kanisa la Methodist Kenya. Ni kanisa ambalo limesajiliwa kisheria na Wizara ya Mambo ya Ndani kwa ajili ya kuendesha shughuli za kikanisa katika nchi ya Tanzania, lakini katika mambo ya kiuongozi na kiutawala wa kikanisa bado tunajitambua kuwa ni sinodi iliyo chini ya kanisa la Methodist Kenya. Na siku ya leo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya hili kongamano la kuwaleta pamoja kina baba wa kanisa la Methodist Kenya, Uganda na Tanzania na wanaume wote katika nchi ya Tanzania kuweza kujumuika kwa pamoja. Lengo ni kuwa katika umoja, amani, la zaidi sana wanaume ndio kwa mujibu wa Biblia ndio kichwa cha familia. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja tunazungumza kwa ajili ya kuwa wababa wazuri katika familia zetu na katika jamii. Tunazo huduma ambazo tunaifikia jamii kwa mambo ya matibabu. Tuna zahanati wilaya ya Magu, lakini pia tuna ujenzi wa kituo cha afya wilaya ya Busega. Hicho kituo ni cha kina mama wa kanisa la Methodist Tanzania, baada ya kutambua kuwa kina mama wenzao wanatembea kwa mwendo mrefu katika eneo hilo la Busega mkoa wa Simiyu, wakaona wana kila sababu ya kuwapelekea huduma kina mama ili waweze kupata hiyo huduma kwa ukaribu na kwa muda mwafaka, kuondoa muda wa kutembea mwendo mrefu wakiwa katika hali ya kuugua. Na wakatambua pia wako na watoto, kina mama ndio walezi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunajihusisha na mambo ya utoaji wa huduma za kiafya, lakini pia kielimu. Tunayo shule ya msingi tuite hivyo medium school pale Magu, shule ambayo kitaifa kwa namba za kimkoa imekuwa ni ya 5, lakini pia kitaifa imekuwa ni ya 39. Mwaka jana kitaifa ilikuwa ni ya 35. Kwa hiyo inafanya vizuri sana. Pia na waomba waandishi wa habari, kama mna watoto mlete hapo ili waweze kupata elimu. Sio elimu, ni elimu bora, sio bora elimu. Ni shule nzuri na ina walimu wenye sifa zinazotakiwa kuandaa watoto. Lakini pia tuna ujenzi wa shule ya sekondari iko wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Hiyo ni kwa ajili ya wanafunzi kutoka kidato cha kwanza mpaka cha 4. Bado tuko katika hatua ya ujenzi, lakini kusudio letu ni kufikia chuo kikuu.
Kwa mara ya kwanza tumefanyia hapa Mwanza hili kongamano la kanisa la Methodist likilenga wazee kuhamasisha michezo mbalimbali na kutangaza Injili kwa kufufua na kueneza Ukristo au jeshi la Bwana Yesu Kristo katika nchi yetu ya Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla na duniani kote. Na ndio maana hapa tumekusanyika katika Afrika Mashariki tukiwa na baba askofu wetu mkuu wa Methodist Afrika Mashariki na Kati akiitwa Presiding Bishop Joseph Mwaine Ntombura. Kwa hiyo kwa taarifa na hapa kwanza nimefurahia kwa sababu wageni wetu kwa ujumla niseme tumewapokea vizuri na wanaendelea vizuri na wanajisikia vizuri na walivyoitikia kwa mwaliko huu. Kama mimi mwenyeji kwa kweli nafurahi sana.
Jina langu ni Reverend Eunice Indangasi. Mimi ni mratibu wa kina mama katika kanisa la Methodist Church in Kenya, Uganda and Tanzania. Nimeulizwa swali tofauti ya mama wa kanisa la Kimethodisti na mama mwingine wa nje. Tofauti ni kwamba katika kanisa la Kimethodisti tuna mpangilio wa mafundisho kwa kina mama ambao wako katika viwango mbalimbali. Kuna wengine kwa mfano ambao tangu wameolewa wamekaa chini ya miaka 10 katika ndoa, wengine miaka 10 kuendelea, wengine ni kina mama lakini hawana waume zao. Kuna mafundisho ambayo yanawasaidia jinsi ya kuishi na maadili Mazuri ya vile mama anavyoweza kuishi katika ndoa, kulinda nyumba yake, ama kitu ambacho tunaita kwa Kiingereza pia economic empowerment ama entrepreneurship. Hiyo ni tofauti kubwa ambayo ipo katika kanisa la Kimethodisti na mama aliye nje, maana hana fursa ya kujifunza mambo haya.
Katika hii kanisa letu na vikundi tofauti tofauti. Si ati kuna watu ambao tumetenga ama tumejitenga kama wanaume. Ni vile kuna kuanga na vikundi tofauti tofauti. Kama hii kikundi ni cha wanaume MMF, Methodist Men's Fellowship of Kenya. Ndio saa ni wakati wetu sasa tukuje kuwa pamoja. Halafu wamama na wao wako na kikundi chao, vijana wako na kikundi chao. Na kwa kanisa sie tunakuanga tumejigawanya hivyo. Kwa kanisa tunakuanga pamoja, lakini ikifika wakati inakuwa wacha wazee waende michezo yao, wamama yao na vijana yao.